Wanahangaika wana PhD? Kwa nini wanahangaika wana degree? Kwa nini wanahangaika ni form 6? Kwa sababu ndoto yake na kile alichokisomea ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mawazo yake ni lazima aajiriwe ili aweze kuendesha maisha yake, na ndio anapostafu anapoteza mwelekeo, kwa sababu amezoea amfanyie mtu kitu fulani, alipwe kitu fulani. Sio wote wanaweza wakavumbua, lakini kuishi kwenye ndoto yako, kwenye kazi yako ni bora zaidi kuliko kuishi kwenye kazi ya mtu mwingine na ndoto ya mtu mwingine. Unaweza kama unafikiri kwa uchache ukanilaumu, lakini kama unafikiri kwa upana zaidi utasema Msigwa yuko sawa. Na mimi namaliza mazungumzo yangu katika nukta yangu hii ya tatu, kuwa hakuna njia ya mkato, hauna namna ya kuziwia. Kwa sababu kama leo jirani yangu kiniambia Msigwa hama hapa, nitaenda kuishi Manzese au nitaenda kuishi sehemu nyingine, kwani lazima tu niishi Mbezi? Sio lazima niishi Mbezi. Kikubwa ambacho mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa uelewa wa kutambua kuwa hapa ili tuweze kufika pale lazima upite huku na huku. Na leo nasema wazi kabisa, karanga iwe imechemshwa, iwe imekaangwa, iwe mbichi, kulinganisha na 4A9 ni sawasawa unalinganisha beskeli ya Kichina na VX ya Japan. Kwa ndugu zangu ni degree, wenye master, wakubwa wale, kwanza mlijue hilo. Mlijue hilo. Yaani kulinganisha Msigwa na hawa wataalamu wenu, yani mnanikosea adabu kiasi kikubwa mno. Lakini mimi namwachia Mungu, wala simjibu mtu wala nini. Leo nimelijibu hili kwa sababu bwana mkubwa huyu kanitumia message ameumia kweli. Nikamwambia bwana, nikaona bora niliweke sawa, mimi siumii wala sishtuki wala sichokozeki, kwa sababu najua nilipotoka, hapa nilipo, wapi naelekea. Kazi yangu moja tu ni kumwomba Mungu anijalie nitimize ndoto yangu. Lakini kazi yangu ya pili kuomba marafiki zangu, jamaa zangu waendelee kuniombea dua ili ndoto yangu itimie. Ishara ya kwanza ya ndoto yangu kutimia ni ile mistari miwili, mmoja wake kupotea kabisa. Hawa wakipona wataniombea, wakipata nafuu wataniombea, changamoto za maradhi zikiondoka wataniombea. Kwa hiyo hilo halinishughulishi. Linalonishughulisha ni kijana gani makini, mwenye juhudi ya kutafuta, anaweza akawa msaidizi bora zaidi. Kwa sababu hata mimi nimesomeshwa na mzee Apele,